Ya mpenzi mtazamaji wa AFTV, leo tuko Zanzibar katika tamasha la Zanzibar Fashion Festival mwaka huu hapa 2023, na hapa niko na founder wa tamasha hili hapa anaitwa Wise Zanzibar, Wise Design. Mambo vipi?
Good, good. Niambie. Poa.
Shwari, ni aje?
Kila kitu poa mzee.
Hebu waambie watu tamasha hili kwa mwaka huu nini limefanikiwa zaidi kulinganisha na matamasha mengine ambayo ulishawahi kuyafanya?
Tamasha lilikuwa na mwamko mkubwa na tulifanikiwa kupata mataifa mbalimbali kushiriki na sisi. Kila kitu kimekwenda kama Mungu alivyopanga, lakini kimehappen sana. Unaona watu walikuwa na vibe mpaka mvua ilinyesha, afu wakaamua kubaki na kuendelea. Kwa hiyo hiyo yote ni love, yani we really appreciate that.
Nini ambacho unakiona kipya kwa designer?
Designer wameimprove a lot kwa sababu wamechukulia huu kama ni ushindani, and we need this because in the game we need challenge. That's why we call the game. The hustle is real.
Na idea ya kuja kwenye grand finale na vimotomoto ulitoa wapi? Na kwa nini haikuwa mwanzoni, pengine wakati models wanaingia, wakati wana showcase?
Oh, that is me. I'm a lion, fire. Yaani mimi ni moto. So lazima niwe hivyo. Alafu I'm African. Unajua hatukuwa na stima kipindi hicho, tulikuwa tunatumia hizo hizo. So way back ndio tulipotoka, sio kitu kipya sana. Tulikuwa tunafanya hivyo kupata mwangaza, si ndio? Yeah, it's African. It's all about culture. Tupo kwa ajili ya kusupport culture, tourism and everything. Au sio bwana? Yes.
Kwa upande wako wakati unalitengeneza ili tamasha na unaliendeleza, nini ambacho unahisi ni changamoto au kinaweza kinakwamisha kwa namna moja ama nyingine movement za tamasha?
Changamoto sponsors, pia changamoto mwamko wa kwa mwaka huu unaona mwamko umekuwa ni mkubwa, lakini tunahitaji vibe zaidi, yani mwamko uzidi kuwa mkubwa. So for next year nadhani itakuwa ni babu kubwa kabisa.
Unawaambia nini hawa madesigner kutoka nje au sponsors wakati wanakuja kushiriki katika hili tamasha? Nini zaidi unawaambia ambacho kinawafanya wahamasike zaidi kuja kushiriki kwenye tamasha?
Is the beauty of us, beauty of where we come from, beauty of our culture, beauty of our people. So maisha ni furaha na tukiwa tuna enjoy sote kwa furaha, basi kila kitu kinakuwa kiko vizuri. So upendo na amani ndio kila kitu.
Cha mwisho sasa cha kuambia watu wote ambao wanafuatilia kazi zako, mashabiki zako au wateja wako.
Mimi nawaambia tu msimu wa 5 2024 itakuwa ni moto zaidi. So we get a lot of surprise, vitu vingi vya kuwaonyesha. Tuko na nchi nyingi ambazo zitashiriki. Yeah. So waje watokee, na tunataka yani mtu hata akitoka huko ajue kama December there is something in Zanzibar. Yeah.
Huo ndio mwisho wa tamasha hili hapa la Zanzibar Fashion International Festival 2023. Na umesikia mengi tu kuhusiana na hili tamasha. Umesikia kutoka kwa founder mwenyewe, lakini pia umesikia kutoka kwa designers, lakini pia umesikia kutoka kwa models ambao wame showcase mavazi yao hapa katika tamasha hili au katika jukwaa hili hapa la Zanzibar International Festival. Ciao.